Aisye ngitĩ syova we tũkyũka ndũmĩenge.
Ni hapa wanapojumuika kila siku na kuanza kutumbuiza wapita njia na wanunuzi wa vyungu.
Timu ya mbisũ ĩndĩ mũvw'anano na ila ingĩ.
Mavivi ukwatae mavwana mbimo kenda ikuelesya.
Timu ya mbisũ ĩndĩ mũvw'anano na ila ingĩ.
Ni timu ya mbiso sokoni andi muvwanano ina ila ingi.
Ni kina bibi ambao wamekula chumvi ila bado wanaenzi na kufuata tamaduni zao, wakisema kuwa vyungu vya udongo hutumika kuhifadhi mafuta na hupa unyevu chakula na kukifanya chakula chako kiwe kitamu zaidi, kwani vyungu hivi huongeza virutubisho vingi muhimu ambazo zina faida kubwa kwa mwili wetu.
Mbisũ ĩĩ ya kienyeji.
Chungu hiki cha udongo kinaweza pika kila aina ya chakula. Chungu hiki ni kizuri sana, kwani kinaongeza virutubishi muhimu kwenye chakula na huwezi kilinganisha na sufuria.
Ni vyungu ambavyo havihitaji mambo mengi ila vinaokoa muda, kwani vikichafuka.
Hizi nyungu wakati wa kuosha hazina shida kama sufuria. Hizi nyungu ni lazima uoshe tu na mikono. Na ikiwa hii nyungu chakula, kuna chakula imebaki hapa ndani, washa moto, weka juu ya moto na uoshe na mikono, itatoka haraka, hakutakuwa na shida. Kwa hivyo nawasihi mtutumie hizi vitu vimekuja kama waya. Hii nyungu hairuhusiwi kutumia hiyo, inaruhusiwa tu kuoshwa na mikono na kuwekwa juu ya moto na kuwekwa chakula.
Licha ya changamoto mingi, kina bibi hawa wanakimu familia zao kutokana na kazi hii, wakifahamu kuwa mfinyanzi hulea gaeni.
Nilitoka Mbooni nikakuja Machakos. Hapo mbeleni kulikuwa na mzazi wangu alikuwa akiuza na akafa, alafu nikaingia huku nikaendeleza hii kazi. Hii kazi wakati wa kwanza ilikuwa nzuri, lakini wakati huu imekumbwa na changamoto nyingi kwa sababu nyungu za mabati zimeingia huku Machakos. Na hizi nyungu zinanunuliwa kidogo kidogo tu, sio kama zamani vile zilikuwa zikinunuliwa. Wakati huu tumeshikwa na changamoto mingi. Tunatengeneza nyungu za maua, nyungu za kupika githeri na nyungu za kulea vifaranga vya kuku na vitu vingine vya kulisha sungura na ingine za kuweka kwa majiko.
Ni bidii yao hii, japo umri wao wa mawio, wanakaza kamba kufanya biashara hii, kuwaelimisha wanunuzi wao, angalau warudishe tamaduni.
Na wakati watu walikuwa wakitumia hizi nyungu za yumba, wakati huo hakukuwa na magonjwa mengi kama hayo. Kwa hivyo nawasihi watu waendelee kutumia hizi nyungu za clay kwa sababu siku hizi mnaona vile watu wanaendelea kudhoofika miili yao, na sisi watu tumeacha culture zetu, na siku hizi mnaona vile watu ambao hawakuacha culture zao wanaendelea vizuri. Kwa hivyo tunawasihi waendelee kutumia hizi nyungu za maua na waendelee na kutuinua, kwa sababu sisi tumerudi nyuma juu ya kuacha kutumia hizi nyungu za clay.
Kwa tamaduni za Wakamba, chungu kilitumika kupikia kila aina ya chakula, kutengeneza kinywaji cha kiasili, pia ilitumika kuhifadhi vyakula na kuweka maji yawe baridi.
Ngila itimo ya mbiso pamoja na ya mivuko
Takupongeza sana, takupongeza sana,
timo ya mbiso
takupongeza sana.
Joy Nzula, Undugu TV.